Shalom, shalom wapendwa. Yeah. Nina furaha sana, furaha kubwa kuona gisi naona mwaka mpya tena. Ninashukuru Mungu. Cha kwanza tushukuru. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Mtakatifu wa watakatifu, nasema asante. Asante kwa mwaka mpya Bwana. Asante kwa kuniwezesha pamoja na ndugu zangu wote kuona tena mwaka mpya. Sifa na shukurani zikurudilie, kwa maana uko Mungu, Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakushukuru Yesu, nakushukuru kwa uweza wako. Asante Mungu kwa maana hautaniacha wala kunipungukia pia kwa huu mwaka ambao tumeuanza. Naomba na kuamini. Amina. Yeah. Uzima ambao Mungu ametupatia ni uzima wa bure. Ninashukuru kwa ndugu zangu wote wa kiroho, wa kimwili, ninawashukuru sana. Wenyewe wanaendelea kunitia nguvu na kunitia moyo, endelea kuniencourage ili ya kuendelea na kazi ya Mungu. Ninawashukuru sana. Mungu aendelee na kuwabariki. Ninawashukuru. Mulinishika. Mulinishika. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Mungu awabariki. Tuanze sote mwaka mpya, mwaka wa amani. Tulivuka mwaka, tusisahau pia kama ujio wa Yesu uko karibu. Kwa kweli Mungu ametuneemisha, ametushindia majaribu na tumeanza mwaka mpya. Na haiko njo kusema tuwakie ma distraction, tuwakie ma distraction tukose kuendelea kusimama ndani ya Yesu. Kumaliza 2023 kuingia 2024, tunapasha kufurahi, lakini furaha yetu isikuwe furaha ya kupita kiasi na kumsahau Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawashukuru kabisa wapendwa wangu. Ninawashukuru sana sana sana. Sina kitu cha kusema sababu hakuna jambo ambalo ningeweza kujifanyia peke yangu bila nyinyi kunitia nguvu. Kuna kuaga shingo, shingo ndio inabanaka juu kichwa kiendelee kusimama. Mungu aendelee kuwatia na nyinyi nguvu. Ninajua kama siku moja tutakutanana kwa wenye wako karibu, sitaweza kuwataja majina, lakini ndugu zangu ninawaweka ndani ya moyo wangu kama gisi mnaniweka ndani ya mioyo yenu. Ninawashukuru sana kabisa. Acha tusome hili jambo la shukurani kwa Mungu. Tusome katika kitabu cha Zaburi wala Psalm, Zaburi ya 67. Tuanze mwanzo, ni ka kitabu kadogo sana, kanasema juu ya kumshukuru Mungu. Inasema, Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha Mungu. Amena. Hii ilikuwa ni shukurani yangu ya mwaka. Ninashukuru sana yote kwa yote ambayo Mungu amenifanyia, ingawaje kulikuwa kupanda na kushuka, lakini ninashukuru Mungu kwa maana nimevuka tena mwaka mpya, nimeuanza tena na ninajua nitaumaliza kwa imani.
Tusisahau kama maisha yetu ni vita. Maisha ni vita. Sie wa Kristu vita ni kama maya ya kunywa. Haiko ya kubakia tuko tunabakia tunaifanya slogan, tunaimba, tunafanya Vita ni maya ya kunywa. Na ukipiga vita vyema vya imani, Mungu atatutalipwa huko mbele. Tunamshukuru. Mie umwani na moyo wa shukurani kwa yote yenye Mungu alinifanyia kwa huu mwaka, kwa mwaka jana. Tutajaribiwa lakini tutakuwa washindi tu. Yesu alisema kama niliwatuma katika ulimwengu ambao unajaa dhiki, lakini tutakuwa washindi tu. Hawezi kutuachililia, hapana. Na wanakala wa shetani wako fasi yote, wako mahali yote, wako fasi yote saizi. Hakuna tena kwetu naweza tukasema seme akose ni fasi fulani njo haiko, wako fasi yote. Nao manyumba, kumajirani, marafiki, mumakazi. Lakini jambo lenye naweza nikakwambia ndugu yangu, msikilizaji wangu, kitu naweza nikasema tu ni kuendelea ni kukazana na kungangana na kuendelea kuomba Mungu akupatie macho ya kiroho ili upate kujua nani réellement njo adui yako mwenye anakupiga vita. Haumjue juu mkimbie, lakini unamjua juu jue gisi utajikinga na kujilinda. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni mwaka wa kupambana, tupambane, tuendelee kusimama ndani ya neno la Mungu, tusivunjike moyo, kwa maana maandiko yanasema tusipovunjika moyo tutalipwa. Tutalipwa huko mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu, ninajua kama Mungu ataendelea kuwajalia pia, atatujalia pia kwa huu mwaka. Antuka, nina moyo wa shukurani kwa ndugu zangu wote. Ninawapenda sana, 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 wenye wako Canada, Australia, Afrika, wenye wanaendelea kuna wenye wako hapa Marekani, wanaendelea kunitia moyo, wanaambia pambana. Na ninawashukuru sana. Ninamshukuru Mungu aliyeniwezesha tena. Ninaiona tena leo le 1er janvier, lundi le 1er janvier, premier mois, premier jour du mois. Je suis très contente, très ravie même. Yeah. Na nitasema nini? Sina vya kusema. Niko tuna furaha kuona tena nilifikia mwaka mpya, niliuona tena. Nina furaha sana. Ni mengi, hatuwezi weza kuyataja. Tukiyataja telefoni zitajaa na mavideo zitajaa. Yaani kitu ya kusema tu ni kumshukuru Mungu. Alifanya mengi, mengi, mengi sana. Mengi. Nina moyo wa furaha, ninafurahi sana kwa yote yenye Mungu amenifanyia, na wandugu zangu wenye hawakuniacha, wanaendelea kunitia moyo, wanaendelea kunitia nguvu, na ninajua kama tutashikana tena, hakuna kile kitatutenganisha mimi na mweye. Hakuna, mpaka mbingu tuifike, mpaka tufike mbingu. Ya kitu nitakwambia tu, usisahau kama Yesu anakuja, usibaki katika distraction. Bwana wa majeshi, Bwana harusi anakuja. Anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kuchukua wale ambao wako tayari. Nishasoma neno tayari lile linatuambia juu ya kumshukuru Mungu. Tunapasha kumshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema, Mungu ambaye anaendelea kutuwezesha. Tuendelee kushikana, tuendelee kusimama katika umoja. Hivyo ndivyo wana wa Mungu wanapasha kuishi. Distraction, tutoke katika distraction. Tutoke mu distraction, tuendelee kusimama na kuangalia Mungu wetu, kinini anataka, anataka twende wapi, anataka tufanye nini. Hivyo ndio Mungu anataka. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, na nina imani kwamba hatatuacha kamwe. Mungu hatatuacha, hapana. Gisi alitushika kwa huu mwaka na 2024, selon gisi tunasikia maujumbe, ma message ziko zinatoka, wanasema kama 2024 itakuwa nguvu, lakini hatuna boga. Hatuwezi kuwa na boga hata kidogo. Juu tunajua kama tuna Mungu mzima ambaye anaendelea kutuongoza. Hii miaka yote depuis ma 2020 vitu vinaendelea kwa nguvu, vinaendelea kwa compliqué, lakini ninajua kwamba Mungu haikuwa anaacha walio wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama na wewe uko na furaha kama na mimi, furahi pamoja na mimi, sababu maandiko yenyewe yanatuambia jinsi ya kufurahia, jinsi ya kumshukuru Mungu. Maandiko yanatuambia tunapasha kuwa wenye furaha, watoto wa Mungu.
Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4, Wafilipi 4:4, hatutakuwa wanyonge, hapana. Juu baba yetu haiko Mungu haiko haturuhusu tukuwa wanyonge, hapana. Anatupa furaha, anatuambia tufurahi kila wakati. What is Wafilipi, Philippiens 4:4, soyez toujours joyeux. Wafilipi 4:4 inatuambia nini? Wafilipi 4:4 nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Tunapasha kufurahi kwa vyote vyenye tuko tunapitia, kwa vyote vyenye tuko tunapata. Na kwanza juu shetani asijue kama kuko shida yenye byake viko vinaresire, ifo tu kumuonesha kama vyote uko nafanya ni erere na ni esheke, haviko vinapata. Ifo tu tukue watu wenye furaha, hatutakuwa wanyonge kila wakati. Hata Biblia inatuambia wakati uko unataka ingia mafungo, hauwezi onesha sura yenye ko ya kujikunja kunja juu oneshe kama wewe ni mtakatifu wala wewe uko sijui mtu gani, lakini tunapasha kufurahia kila wakati. Na Mungu sina cha kumpa, nakosa jina la kumpa, lakini kenye nitafanya nitaendelea kumshukuru na kumtumikia maisha yangu yote. Ninakushukuru e Mungu kwa ulinzi wako, misukosuko ya kila aina ilitusonga kweli, tulipita katika shida zilizokuu. E Mungu ulitulinda, E Mungu ulitulinda. Mungu utukuzwe, Mungu utukuzwe, Mungu wetu jina lako litukuzwe. Uhimidiwe, uhimidiwe milele na milele. Mungu wetu, Mungu wetu jina lako litukuzwe, uhimidiwe, uhimidiwe milele na milele. Yesu ni Bwana, imbeni kwa furaha, Yesu ni Bwana. Ah, Yesu ni Bwana, ulinzi wake ni wa milele na milele. Yesu ni Bwana, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu ni Bwana. Ah, Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni yako kavasi kadogo, nitaka tu kuchangamusha na kuonesha ukuu wa Mungu na kuendelea kumshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kutufanyia na kututendea. Na nina imani kama 2024 itakuwa yako, itakuwa yangu, hadi tuone ujio wa Yesu Kristo, hadi tuone ujio wa Yesu Kristo. Yesu Kristo nitamwona akija kunichukua. Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwa nami kama na wewe umefurahi, umefurahia mwaka mpya. Barikiwa na wewe pia, ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu. Mungu akubariki sana kwa yote. Ninamshukuru Mungu mara tena na nitaendelea, sitachoka na kulihubiri neno lake. Amina.